Profesa Jay Mchai wa Rhymes, uko muda mrefu sana na bado uko relevant, bado na mpya.
Yeah, Mtimkavu.
Nini siri mzee?
Kitu kikubwa ni kumshukuru Mungu kwa talent aliyonipa, lakini kitu kingine ni kuilinda ile talent ambayo Mungu amenipa. Nimejaribu kuwa makini sana na talent yangu, nimejaribu kuwa na heshima kwa watu wote waliozunguka kwenye kipaji changu kama media, mashabiki na watu wote wanaonishauri, wakubwa kwa wadogo, maskini kwa matajiri. So nasikiliza, kwa hiyo niko tayari kujifunza, na ndio maana unaona nabadilika kutokana na move na technology na hali iliyokuwepo katika nchi yetu. Yeah.
Okay, na hivi karibuni nimefanya kazi na Diamond Platnumz ambaye leo amempa zawadi mama yake gari pamoja na kusherehekea birthday yake na kufuturisha, au sio?
Yeah.
Unajua kwa wasanii wakongwe kidogo inakuwaga ngumu kuwapa support vijana wanaokuja, hasa kama amefanikiwa na vitu kama hivyo, lakini wewe ukawa tofauti. Kwa nini?
Kitu kikubwa naamini kwamba kila mtu ana time yake, na sisi kama sisi ni wasanii ambao tumechonga barabara ya muziki wetu, lakini lazima magari yapite. Magari ndio kina Diamond, lazima yapite. Kwa hiyo lazima tuwe na respect kwa watu waliochonga barabara ambao ni wasanii wakongwe, lakini lazima turuhusu barabara zitumike, ambao wasanii wa sasa lazima tuwape nafasi ya kutumia barabara zao. Nashukuru sasa hivi technology inasaidia dunia kuwa ndogo kidogo, kwa hiyo muziki wetu unaweza ukapenya, social network inasaidia, kazi zinasambaa. Kwa hiyo sio vema kuwa discourage wasanii ambao chipukizi wanaonekana kufanya vizuri, ambao wana talent ambao Mungu amewapa. Kwa hiyo wito wangu kwa watu ni kwamba tupendane, wasanii wakubwa wapendwe wadogo, wasanii wadogo wapendwe wakubwa. Mfano kama sasa hivi Diamond Platnumz amefanikiwa kwa kiasi hiki kikubwa. Kufanikiwa kwake tayari ni connection ya Tanzania na dunia. Kwa hiyo tutumie nafasi hii sisi kama wasanii wakongwe kuweza kuwa connected na dunia, kwa sababu huko BET huko wapi hamna msanii wa Tanzania alifika. Kwa hiyo kufika kwake tayari ni connection ya Tanzania nzima na dunia. Kwa hiyo tuangalie lazima advantage ambazo wenzetu wanapata. Wa Nigeria wanashikana sana mikono. Akifanikiwa D'banj unamsikia amefanikiwa Davido, amefanikiwa P Square, kwa sababu wako katika kiwango hiko, wanasaidiana, wanashikana mikono. Diamond ametusua, amepita huko kwenye level hiyo. Tujaribu kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukatumia nafasi hiyo na advantage hiyo kuweza kwenda kimataifa zaidi.
Okay. Mwisho Profesa, una album ambazo kibongobongo ziliuza na wewe ndio waanzilishi wa kutoa album ambazo ziko na Machozi, Jasho na Damu na zingine. Mpango wa kutoa album vipi sasa hivi mzee?
Ni dhambi kubwa sana kwa msanii asipotoa album. Album ni kipimo sahihi, album ndio art yenyewe. Najua soko liko bovu, lakini solution sio kukimbia kutofanya album. Watu wategemea album ya Profesa Jay inaitwa The Icon au J Sco da Gama. Umeelewa, ina come soon, na tunajitahidi kuangalia jinsi gani tutauza muziki wetu. Kuna njia nyingi ambazo tukitulia tunaweza tukauza muziki wetu hapa Tanzania na international. Tunaweza kuuza online, tunaweza kutafuta njia ya kuwafikia mashabiki wetu ambao wako hata vijijini huko Mpitimbi, Sina Menyugu, kwa njia yote. Lakini solution sio kukimbia na kushindwa kufanya hivyo kwa sababu soko limeonekana kubana. Tutafute solution ni jinsi gani tunaweza tukauza muziki wetu zaidi na zaidi. Kwa hiyo watu wategemea album kutoka kwa Profesa Jay, kwa sababu naamini siwezi kuwa Profesa Jay bila mashabiki, lazima niwape haki yao ya kuwapa albums.
Profesa, nakumbuka J Scott da Gama uliwahi kuiongelea miaka 3 iliyopita.
Yeah.
Kwa nini ilichelewa?
Kuchelewa sio kuchelewa, na mfumo huo kwamba tangu mwaka 2000 ndo nitoa albamu yangu ya kwanza 2001 kama solo project Machozi Jasho na Damu. Albamu ya pili nikaitoa 2003, albamu ya tatu nikaitoa 2005, albamu ya nne nikaitoa 2008. So miaka miwili mitatu kwangu kwa album ni kawaida kabisa, ni utaratibu niliojiwekea. Inaweza kufika minne mitano, lakini kwa sababu ni madini yangu yanaweza kukaa muda mrefu. Na wapa watu chakula cha ubongo wanachoweza kukaa nacho miaka nenda miaka rudi. Ukipiga ile zala mentali, ukipiga ndio mzee, mtu anaona ni kama unamwimbia mwanasiasa chipukizi wa sasa hivi, lakini niliwaimbia watu mwaka 2000 nyuma zaidi na vitu vingine kama hivyo. Umeona? So muziki wangu unaishi muda mwingi, kwa hiyo sina haraka ya kutoa nyimbo muda mara kwa mara, sababu naamini utamu wa nyimbo zangu unaweza kumalizia mwenyewe.
Nilikuwa na wazo moja ambalo huwa najiuliza siku nyingi. Bongo Dar es Salaam sawa, katika baadhi ya mambo ulioimba bado yako relevant, bado yanaendelea, lakini Dar imebadilika kidogo. Hakuna mpango mzee wa kuwapa version mpya kabisa Dar es Salaam mpya mwanangu?
Ya, huyu Profesa Jay ni mgodi unaotembea, ni kama buzwagi uchukue unaitembeza huko au kaichukua Mererani ukawa unaitembeza sehemu. Ni mgodi unaotembea, bado na madini mengi ambayo yana disturb brain yangu. Ndio maana nasema kila ninachokitoa ni chakula cha ubongo.
Okay.
Na mpango wa kufanya hivyo vitu kuvirudia, na mpango wa kufanya the best of Profesa Jay. Ndio maana najiita the icon, kwamba nitakuwa nafanya kazi zote ambazo nishawahi kuzifanya tangu mwanzo mpaka sasa hivi. So kitu kikubwa ambacho kinatokea ni kwamba tunaweza tukafanya hivyo vitu, lakini kwa sasa hivi ngoja nitoe madini yangu yaliyokuwemo kwanza, afu baadaye ndo tutarudia kazi ambazo zinaonekana zina watu wanazihitaji, ikiwemo Bongo Dar es Salaam.
Okay, mwisho ni utovu wa nidhamu kukuambia wewe uimbe mstari, lakini mashabiki wako kuna namna mashairi yako yanavyofurahisha. Najua kutakuwa na mapya mengi. Hebu tupe kwa sekunde kadhaa tu mashairi mapya fulani ya pasua kichwa.
Huu ni mgodi wa taifa kama nilivyosema, ni maktaba ya taifa na vitu vingine kama hivyo, lakini madini yako mengi. Ungekuwa specific kwamba nifanye kitu gani, ningeweza kufanya.
Mstari wowote mpya.
Alright. Namwomba aliye juu na mimi ni yeye ni mkuu. What did I do? What you do? Zote kudra zake tu. Maisha ni kama vita, kila kukicha toka agano. Wanananita simba wa vita, sibabaishwe na mapambano. Unachofikiria ndicho sicho, macho kwenye mshiko, uliko siko, niliko ndiko, kwenye tambiko na maandiko. Come on, I get it busy, hustle hustle every day, kutoka huko mpaka hapa, yo, every day. Wametulinga. Hey yo, what up yo? This is Profesa Jay, Mr. Red Carpet. Sauti ya hera, au sio bana? Unaangalia Bongo5 TV. Peace.